Ya mambo vipi mtazamaji wa Bongo5 TV, karibu katika dondoo za habari, na muda huu habari kubwa ambayo ipo katika mitandao ya kijamii ni kuhusiana na bosi wa klabu ya Simba kutangaza kujiuzuru ghafla kuendelea kuitumikia timu hiyo ya wekundu wa Msimbazi. Mtendaji huyu mkuu wa klabu ya Simba Senzo Mazingisa, ambaye ni professional kabisa katika masuala ya michezo na amebobea, ama naweza kusema ni mbobezi katika masuala mazima ya michezo, lakini ghafla kutangaza kujiuzuru kwake kuendelea kuitumikia klabu ya Simba kumezua hofu na maneno mengi mitandaoni, hasa kwa kuwa hivi karibuni kulikuwa na maneno ya hapa na pale kuhusiana na klabu ya Yanga, mgogoro wake na Bernard Morrison, lakini pia mgogoro uliopo kati ya Bernard Morrison juu ya usajili wake na Yanga na kuelekea Simba. Na hapo jana ghafla tukaweza kufahamu kwamba Bernard Morrison akawa ametangazwa mchezaji rasmi wa klabu ya Simba, lakini ni naweza nikasema ni masaa takriban 24 hivi tangu, ama tunaweza kusema ni siku moja tangu kutangazwa kwa mchezaji huyo, na leo hii ghafla tu tunashuhudia kwamba mkurugenzi mtendaji tunashuhudia mtendaji mkuu wa klabu hiyo Senzo Mazingisa akitangaza kujiuzuru, na huko kunazua hofu pia. Senzo ameandika ujumbe wa kujiuzuru kwake katika kupitia akaunti yake ya kijamii ya Twitter, ambapo ujumbe huo unasomeka kwamba special thanks message to Simba Sports Club leadership for providing me the opportunity to lead this club. I regrettable have tendered a resignation from the club within immediate effect. Within a short space of time, a lot has been achieved. Alafu akamalizia kwa Kiswahili, asante sana Simba. Ni maneno ya Senzo Mazingisa huyo baada ya kuandika ujumbe huo akimaanisha kwamba ameamua kujiuzulu nafasi yake. Lakini kama nilivyokujuza tu hapo awali, kujiuzulu kwa afisa huyo wa mabingwa wa nchi kumekuja ghafla tu baada ya kupita siku moja tangu kutambulishwa rasmi kwa mchezaji Bernard Morrison ambaye amekuwa na mgogoro wa kimkataba na timu ya wananchi Yanga Sports Club. Lakini pia tumeshuhudia hapo jana mara baada ya kutambulishwa rasmi Bernard Morrison, afisa habari wa klabu ya Simba, namzungumzia Haji Sunday Manara, hapo jana wakati katika mchezo wa hisani wa timu Kiba na timu Samatta, tulishuhudia Haji Manara akiingia na Bernard Morrison moja kwa moja uwanjani na kisha akifanya mbwembwe zake pale za kumfunga viatu mchezaji huyo na kuhamasisha mashabiki kumpigia makofi, hiyo ikiwa inaashiria dhahiri shahiri kwamba deal done. Lakini ukiachia mbali tu na hivyo, mchezaji mwenyewe Bernard Morrison jana tulipata bahati ya kuzungumza naye Bongo5, na katika mazungumzo yake amesema kwamba hatakuwa msumbufu ndani ya klabu ya Simba, na amewahasa mashabiki wa klabu hiyo wachana maneno maneno ya mtaani yanayomzungumzia yeye na kuahidi kuwafurahisha mashabiki wa klabu hiyo kwa kuwa yeye kwa upande wake anaamini na amesema kwamba mashabiki wa klabu ya Simba ni mashabiki ambao wanawapenda mno wachezaji wao. Kwa hiyo yeye atahakikisha anawapa furaha mashabiki hao. Basi sina ziada, jina langu ni Hamza Fumo na hiko ndicho kilichojiri hii leo.